Ah, bro, mbona unanieka hapa na unajua tuletewe HR Mkamba?
Amaza bro, lakini 3 p.m. sasa tuko na meeting, sawa?
We wachana mambo ya meeting, mambo ya boss. Saizi tunasikiza what His Excellency said. Na alisema tunaomboleza siku ngapi?
Siku 7.
Eh.
May his soul rest in peace.
Bro, mbona mimi sioni excitement yako?
Eh?
Unajua tuko job from Friday, Saturday, Sunday, hadi Monday buda. Sauti ya niko hapa na kachecklist sasa tukapitie pitie.
Tukapitia.
Energy drinks. Ah, naona ziko 1 2 3 4 5 6 7, hiyo iko sawa.
Nice. List number 2, switch off all alarms. Si ndio? Definitely.
Manze, juu tumekuanga daily tunaamka 5, kwani sisi ni wanafunzi?
Manze hata nakwambia job ya 8 to 5 inaniboingi sana. Hebu imagine if I was working from home. Sasa ningekuwa Mombasa manze pale hivyo kwa beach na kalaptop kangu tu.
Aje bro, na hizi crutches zako si utashikwa na kutu? Oh, namaanisha unajua hizi crutches zako ni za metal alafu huko maji ni ya chumvi. Ah, ni mambo ya oxidation, solve process, education mingi, intelligent joke hiyo huwezi pata.
Oh, kuna kitu kingine.
Onda uoge.
Hakuna, naona tu ni mzinga ziko on, alarms, alafu juu saizi ni mid month, unajua saizi employees wote hatuna pesa.
Kuna kitu kingine.
Tutaitisha ka advance.
Alafu buda ndivyo tusionekane tuko idle, tutatesa watu kwa status. Tuwaulize, are you free? It's a holiday. Tufanye hivi, tukatumikia kampuni sasa, si ndio?
Sawa, alafu HR akikuuliza tumekuwa wapi, wewe mwambie tumekuwa smoking zone tukivuta hewa.
Avuta pumzi.